Jina naitwa Pastor Peter. Hivyo naomba basi moja kwa moja kabisa nikuingize katika kipindi moja kwa moja ili wewe uweze kubarikiwa na uweze kuendelea na kazi zako na majukumu yako katika siku hii ya leo. Amen. Basi nikuombe sasa unipe sikio lako kwa muda mchache. Tega sikio lako kwa muda mchache tuweze kusemezana mawili matatu. Kwa maana Mungu anapenda wanaomsikiliza na anapenda wanaomsikiliza na kufanyia kazi kile ambacho amesema baada ya kumsikiliza. Na hata leo uende ukasikiliza Roho Mtakatifu nini ambacho amenipa kusema juu yako, amenipa kusema juu ya maisha yako, amenipa kusema juu ya ndoa yako, amenipa kusema juu ya familia yako, amenipa kusema katika siku hii ya kwako. Hakika utakuwa ni mjumbe wa kutoa sehemu moja na kupeleka sehemu nyingine. Baada ya hapo nitakuombea, nitakuombea, nitakuombea. Mungu akutane na wewe katika siku hii ya leo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Yes. Jesus. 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 Thank you, Lord. Thank you, Lord. Leo tutaangalia ujumbe unasema kuhesabu gharama. Kuhesabu gharama. Kuhesabu gharama. Ndio ujumbe wetu katika siku ya leo ambao tutaenda nao. Tutaambatana katika ujumbe huu kwenda kujifunza namna gani na kwa nini kuhesabu gharama. Inawezekana kwamba asubuhi ukawa umeamka kama ulivyoamka sasa, na katika kuamka kwako ukawa umejiandaa tu moja kwa moja kuelekea kufanya hizo shughuli ambazo unazifanya kila siku. Lakini katika siku ya leo Jumatatu hii ya tarehe 13, nataka nianze na wewe kupitia kipindi cha AMKA na Haleluya, ili uweze kujua kuhesabu gharama ni namna gani ama ni nini kinachotuhusu sana tuweze kuona kuhesabu gharama. Kadhalika ninavyoongelea kuhesabu gharama, moja kwa moja na kupeleka katika sesheni hii ya kwamba hebu anza kuangalia miaka hiyo yote na siku hizo zote ambazo umekuwa ukiamka, ambazo umekuwa ukitenda kazi, ambazo umekuwa ukifika ofisini kwako ulipoajiriwa, ambazo umekuwa ukifanya hizo biashara zako. Je, matunda yanakuja na sawasawa na kila ambacho unakifanya? Je, matunda yako sawasawa na kila ambacho Mungu amekusudia? Je, kila ambacho unakiishi leo ndicho kila ambacho Mungu amekuandikia? Jibu unalo mwenyewe ya kwamba ni hapana. Lakini nataka nikusaidie sasa katika asubuhi hii kupitia kipindi hichi AMKA na Haleluya, ya kwamba yuko mtu mmoja ambaye alilipa gharama. Alikaa chini akahesabu gharama na akalipa gharama kwa ajili ya maisha yako, na akalipa gharama kwa ajili ya hicho unachokifanya, na akalipa gharama kwa ajili ya kazi ambayo iko mbele yako, na sasa unajiandaa kwenda kuifanya. Na huyu si mwingine bali ni Yesu Kristo. Ndiye mtu pekee ambaye alihesabu gharama za maisha yako na akazilipia sadaka, akazilipia deni ambalo yamkini kwa namna moja ama nyingine ilikuwa inabidi udaiwe wewe. Inawezekana katika madhabahu fulani ya ukoo, Inawezekana katika madhabahu fulani ya familia, inawezekana katika namna fulani hivi uweze kulipa madhabahu ya kwenda hospitali ya magonjwa kutibu ugonjwa. Lakini kwako Yesu Kristo akahesabu hizo gharama zote, akakulipia deni. Hivyo kwa kazi iliyobaki kwako sasa na wewe kukaa chini na kuangalia gharama gani ambayo unailipa ili gharama iweze kuzalia matunda. Kwa maana gharama iliyo kubwa zaidi ya gharama unayotaka kuilipa imeshakwisha kulipwa na nani? Na Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Katika kipindi chako hichi cha Amka na Haleluya, nasikia uwepo wa Roho Mtakatifu kabisa. Maana Roho Mtakatifu anaugua. Roho Mtakatifu anaugua kwa kuangalia gharama ambayo Kristo alilipa gharama kwa ajili yetu. Kristo alifanya namna fulani kwa ajili yetu, lakini bado tuko mahali pale pale, lakini bado tunaonekana kama tumefungwa, tunaonekana kama hatuendi, lakini bado tuko ndani ya safari ya kwenda, lakini safari zetu wapendwa hazijafika. Haleluya. Nataka nikupeleke moja kwa moja katika mstari huu wa Luka. Luka ile sura ya 14 na ule mstari wa 28. Luka 14 mstari ule wa 28. Inasema, maana ni nani katika ninyi? Unaona? Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kumaliza? Unaona? Kama akitaka kujenga mnara asiketi kwanza na kuhesabu gharama, kama anavyo vya kumaliza. Haleluya. Nikikuuliza swali hili, ni nani katika familia yako aliyetaka kwenda chuo na akasomea kombi fulani, akasomea kitu fulani, baada ya kwenda chuo akakaa chini kwanza akahesabu gharama kwamba baada ya kumaliza hiki chuo, je, matokeo au performance ya kazi juu ya hichi ambacho naenda kusomea itakuwa sawasawa na gharama ambayo nitailipa huko chuoni? Ama mtu mmoja ambaye anatamani kuanzisha biashara ameketi chini na kuanza kupiga gharama ya biashara ambayo nataka kuifanya, kwamba taingiza mzigo wa kiasi fulani na itasupply kiasi fulani na ndani ya muda fulani utakuwa umemalizika. Ama mtu anataka kujenga nyumba yake, akaketi chini akapiga hesabu gharama zake za kujenzi, na mpaka hiyo gharama ikamalizika, akapata hesabu iliyo kamili, na baada ya hapo akaanza kazi ya kujenga, na asiwepo msukosuko wowote wa kumsababisha aishie njiani. Mfano mzuri tunaopata kwa Yesu Kristo, kiongozi wetu wa imani, ambaye yeye kabla ya kutolewa ya kupenda ulimwengu, Mungu kabla ya kupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, alikaa chini akalipa, akahesabu gharama, ni namna gani atampata mwanadamu, ni namna gani ataupata ulimwengu, ni namna gani watu wake watakombolewa. Akajua kwamba nikitoa sadaka ya fedha, hakika watakaozaliwa miaka 200 ijayo, hiyo sadaka ya fedha haitakuwa imesaidia, bali nikitoa damu ya mwanangu wa pekee ambaye nimpendaye, hata watoto akija kuzaliwa miaka 2000 itakayopita, ijayo, hiyo damu itakuwepo na itaendelea kunena mema. Amen. Hiyo damu itakuwepo na itaendelea kunena yaliyo mema. Amen. Hiyo ndio gharama ambayo tunaiongelea leo. Hiyo ndio gharama ambayo tunaiongelea leo. Ni nani kati yetu kama akitaka kujenga nyumba, kama akitaka kupeleka watoto shule, kama akitaka kufanya kitu chochote katika maisha yake, anaketi kwanza chini, anahesabu gharama. Kama anayo gharama ya kutosheleza, ndipo aanze kufanya kile ambacho anakitaji kufanya. Ni nani? Lakini kumbuka, kama hujaweza kuketi chini na kuhesabu gharama ya kile ambacho unatamani ukifanye, kumbuka upande wa pili ambao ni ufalme wa giza, upande wa mapepo, wao pia na wenyewe wanakaa chini na kupanga mipango namna gani. Wewe unawaza kununua gari, wao wanawaza kukuuzia jeneza ambalo litakuzika ndani ya gari hilo hilo. Amen. Ndani ya gari hilo hilo, kwamba huyo si anaweza kununua gari. Je, amehesabu gharama ya kuliweka wakfu gari hili? Hajahesabu. Sasa huo ndio mlango ambao tutautumia kwenda kuharibu maisha yake. Huo ndio mlango pekee ambao tutautumia kwenda kuattack maisha yake. Na ndivyo nakuta inakuwa hivyo. Na gharama hii hatuihesabu kwa namna ya kazi au ya fedha tu, bali tunapaswa kuihesabu gharama hii kwa namna ya siku, kuanzia siku hii ya leo, ya kwamba je, baada ya kumaliza kuamka, je, umehesabu gharama ya masaa yaliyoko mbele yako na ukaangalia maombi ya kutosheleza kumaliza siku ya leo kwa wema na kwa baraka na kwa ushindi? Na kama umefanya hivyo, basi ni jambo zuri na itapaswa uendelee namna hiyo, ili kusudi gharama hiyo unayohesabu na kuilipa inakuwa ni nguzo na ni msingi wa kukufidia na kusababisha wewe ufike mahali ambapo Kristo amekusudia ufike katika siku hii ya leo. Huko nyuma nimesema leo ni tarehe 13 mwezi wa 6. Ni tarehe ya ajabu, na tarehe ya upendeleo, ni tarehe ya kipekee ambao kana kwamba mtu mmoja akipatikana akifanyia kazi kwa uaminifu, akifanyia kazi kwa kuhesabu gharama, akifanyia kazi kwa bidii, hii tarehe ya leo inaenda kubadilisha maisha ya mtu mmoja. Kwa sababu gani? Hauhitaji kundi la watu lije libadilishe maisha yako, lije libadilishe historia ya maisha yako, bali unahitaji mtu mmoja asubuhi ya leo ambaye ni Yesu Kristo. Baada ya kumaliza kuhesabu gharama, baada ya kumaliza kukaa chini na kupiga hesabu za siku yako kuanzia asubuhi unachoenda kuifanya mpaka unachomaliza kufanya, baada ya kumaliza katika hayo yote, wema wa Mungu unakuwa juu yako na hakika utauona mkono wa Mungu. Haleluya, haleluya! Na hakika kabisa kwamba utauona mkono wa Mungu ukitenda kazi katika maisha yako. Sasa nikusogeze ndani zaidi. Hebu nachotaka na kutamani katika siku ya leo, Hebu anza kuhesabu gharama ya muda wako wa maombi unayoomba asubuhi. Hiyo gharama ya maombi unayoomba asubuhi, hebu ihesabu. Ukishahesabu na uamue kwamba haya maombi ninayoomba asubuhi, natamani siku ya leo yanizalie matunda. Natamani huu muda usipotee. Natamani haya maombi yasiharibike. Natamani haya maombi nisiombe bure, bali kiwepo kitu ambacho kidhihirike katika maisha yangu, kionekane ndani yangu, kionekane katikati yangu, kionekane kikifanya kazi. Jesus. Hakika, hakika, hakika itakuwa hivyo. Yes, itakuwa hivyo. Ndio. Na hakika kabisa itakuwa hivyo. Kwa maana hiyo watu wengine hichi ninachokiongelea kipo katika maisha yetu. Naweza kumpa mfano, nikukumbushe. Wewe unapoamka asubuhi, unapotaka kutoka kwenda ofisini kwako, cha kwanza utaingia kwenye gari lako na kukagua gari lako kwanza. Je, linayo mafuta ya kutosha kufikisha ofisini? Je, gari lako limesafishwa, liko safi? Je, gari lako limeandaliwa vizuri kwa ajili ya wewe kufika ofisini, halijapata shida yoyote, ili uweze kufika ofisini kwako kwa wakati? Ukishamaliza kupitia hiyo yote, utaanza safari ya kufika ofisini kwako. Sasa basi, na leo Yesu Kristo anatuleta ili tuweze kuhesabu katika namna fulani gharama ya kuweza kutufikisha katika hatua mpya ambayo yeye amekusudia na kutamania kwamba watu wangu hawa kama nimewalipia gharama, na wao wanapaswa wakae chini wahesabu gharama ya kazi wanazozifanya. Hiyo yote inafanyika asubuhi ili kusudi wanapoondoka majumbani mwao ama wanapoondoka majumbani mwao kwenda vyuoni, kwenda kwenye biashara, kwenda kwenye shughuli zao mbalimbali, uweze kukumbuka kwamba kuna gharama wameilipa asubuhi, na gharama yenyewe hii ni maombi uliyoyaomba asubuhi. Amen. Gharama hii ni maombi uliyoyaomba asubuhi. Maombi haya lazima yakuzalie matunda. Haleluya. Haleluya. Lazima yakuzalie matunda. Lazima yakuzalie matunda. Amen. Lazima akuzalie matunda. Ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kumaliza? 29. Asije akashindwa kumaliza baada ya kupiga msingi, na watu wanao, na watu wote wanaoona waonao, na watu wote waonao wakaanza kumdhihaki. Asije akashindwa kumaliza baada ya kupiga msingi, watu wote waonao mtu huyu wasije akaanza kumdhihaki. Natamani sana katika Jumatatu ya leo iwe ni Jumatatu ya faida kwako, Iwe ni Jumatatu ya faida kwako, iwe ni Jumatatu ya ushindi kwako, iwe ni Jumatatu ya kufunguliwa kwako, iwe ni Jumatatu ya kuona upenyo kwako, ili wote wakuonao wasije wakaanza kukucheka ya kwamba tulisema, tulijua hatafika, tulijua hataenda, tulijua hataishia njiani, tulijua hataweza kuvumilia. Hebu kabla hujaanza kufanya kitu chochote, hebu kaa chini kwanza, piga hesabu, piga gharama kwamba gharama hii inatoshana, inawezekana ikamaliza kile ambacho nakusudia kukifanya. Itakuwa ni msaada mkubwa sana kwako kuanzia leo, Jumatatu ya leo. Haleluya! Kuanzia leo, Jumatatu ya leo itakusaidia. Anza sasa kuhesabu gharama kwanza, kabla ya kufanya jambo lolote. Anza kuona kwamba hii gharama nilionayo inaweza ikanifikisha, hizi nguvu nilizonazo zinaweza zikatoshana katika Jumatatu yangu, zinaweza zikatoshana katika siku yangu ya leo, kufika katika kiwango ambacho nahitaji niweze kufika. Itakusaidia sana kabisa. Kwa hiyo, kwa maana nyingine, kuna nguvu isiyokuwa nguvu ya kawaida, kuna nguvu isiyoonekana kwa macho, kuna nguvu isiyokuwa nguvu ya kawaida, mpendwa, ambayo haionekani kwa macho, ambayo hiyo nguvu sasa ukishaipokea katika asubuhi yako ya leo, hiyo nguvu itakusababisha uweze kufika mahali kwa spidi, kwa kiwango ambacho wewe hujawahi kutarajia, na kuweza kumaliza kila ambacho unakusudia kufanya katika siku ya leo. Amen. Amen. Yes. Tuseme nini juu ya neema hii? Tuseme nini kwa Bwana? Lazima kwanza tuelewe kwamba iko nguvu isiyoonekana, iko nguvu isiyokuwa ya kawaida. Hiyo nguvu tukiiruhusu, uamkapo tu nyumbani kwako, kabla hujaanza kufanya chochote, unairuhusu hiyo nguvu ya Mungu inaoperate ndani yako. Hiyo nguvu ya Mungu inapoanza kuoperate ndani yako, tayari inaanza kukuletea mambo na faida ambazo ulikuwa hujawahi kufikiria wala kuzitazamia. Unahesabu gharama kwanza. Unajua hii nguvu tayari itanifikisha, hii nguvu tayari tamaliza nayo siku ya leo, hii nguvu tayari lazima siku yangu ikamilike, hii nguvu tayari iliyoko ndani yangu lazima nilichokipanga kitimie. Hiyo nguvu lazima ikufikishe, ndio kuhesabu gharama. Haleluya, haleluya, tuko sawa sawa? Yes, ndivyo ilivyo mpendwa, ndivyo ilivyo mwana wa Mungu, na itakusaidia sana. Sasa basi, nataka nikuombee hiyo nguvu iingie ndani yako. Nataka nitamke neno liingie ndani yako. Nataka niachilie nguvu ya Mungu. Nataka niachilie nguvu ya Mungu ndani yako sasa. Hapo hapo ulipo. Iwe uko ofisini kwako, iwe upo mahali pengine, mahali hapo ulipo, nataka niachilie nguvu ya Mungu. Maana Biblia inasema mkono wa Mungu si mfupi hata usiweze kuokoa. Naamini kwamba mkono wa Mungu si mfupi. Hapo ulipo mkono wa Mungu unaweza ukakufikia na kukuokoa na ukakutia na kujaza nguvu ndani yako, na kila kitu chako kikakaa vizuri na mambo yako yakaenda sawa sawa. In Jesus name. Kaa tayari sasa kwa ajili ya maombi. Kaa tayari kwa ajili ya maombi. Yes, kaa tayari kwa ajili ya maombi.
Kaa tayari kwa ajili ya maombi. Unaweza kuinuka mahali ulipo, unaweza kusimama mahali ulipo na tukaomba pamoja. Tayari. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Bwana Yesu, wewe ni Mungu mkombozi, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye nguvu, Mungu unayetukumbusha kwa habari ya kuhesabu gharama kabla hatujafanya chochote, kabla hatujafanya lolote. Hakika Bwana, hakika Bwana, hakika Bwana, tazama mtoto wako huyu sasa. Naruhusu damu yako Yesu, naruhusu utakaso, naruhusu damu ya msamaha, damu ya Yesu, damu itembee juu yake, kwa maana umempa neema na kibali cha kuweza kuamka, neema na kibali cha kuweza kusimama, neema na kibali cha kuwepo tena. Damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes. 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 Kuanzia sasa nakemea kila roho anayesababisha watu waishie njiani katika Jumatatu ya leo. Nakemea kila nguvu zilizoachiliwa kuzuia watu waishie njiani Jumatatu ya leo. Nakemea kila nguvu, nakemea kila nguvu, nakemea kila roho yoyote inayofanya kazi, hiyo roho inayotenda kazi, hiyo roho inayofanya kazi, hiyo roho inayofanya kazi, hiyo roho na hiyo nguvu iliyoachiliwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaharibu sasa kwa mamlaka ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninatoa kwa jina la Yesu, nakemea kwa jina la Yesu, nakemea kwa jina la Yesu kila nguvu yoyote ambayo inashikilia, ambayo inavuruga gharama zetu, ambayo inavuruga hesabu zetu, ambayo inapinga hesabu zetu, naikemea kwa jina la Yesu, naikemea kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa imwachie huyo baba, imwachie huyo dada, imwachie huyo mama, iwachie hao vijana, iwachie kwa jina la Yesu. Nasema iwachie kwa jina la Yesu, iwachie kwa jina la Yesu. Tazama huyo baba amehesabu gharama zake vizuri, lakini atachoambulia ni madeni, anachoambulia ni hasara, anachoambulia ni kudaiwa na benki. Hiyo nguvu ya shetani ambayo inasababisha haribikiwe. Asubuhi tu anaamka anapigiwa simu za madeni, anashindwa concentrate na kazi, anashindwa kukaa sawa sawa na kwenye kazi, kwenye biashara, hata familia yake. Hiyo nguvu naikemea kwa jina la Yesu, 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 naikemea kwa jina la Yesu. Achia maisha yao, achia maisha yake, achia maisha yayo baba, achia maisha yayo kaka, achia biashara yayo dada, achia ndoa yake. Kuanzia sasa, kila gharama yoyote atakayohesabu itaenda sawasawa na vile ambavyo umepanga, itaenda sawasawa na vile ambavyo umehesabu. Nakuombea hiyo neema Jumatatu yako ikafanikiwe, hiyo neema ikawe juu yako, Jumatatu yako ikawe Jumatatu ya kufanikiwa, Jumatatu yako ukafanikiwe, Jumatatu yako ukafanikiwe, Jumatatu yako ikafanikiwe. Saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, Ukafanikiwe kwa jina la Yesu. Saa 7, saa 8, saa 9, 10, 11, 12, 1 jioni, usiku, mpaka unaingia tena asubuhi. Nenda kafanikiwe kwa jina la Yesu. Mafanikio yakawe sehemu yako. Mafanikio yakawe sehemu yako. Mafanikio yakawe sehemu yako. Mafanikio yakawe sehemu yako. In Jesus name. In Jesus name. Mafanikio yakawe sehemu yako. In Jesus name. Be free. In Jesus name. Afya njema ikawe sehemu yako. Kuchanua nyota yako kung'aa. Kile utakachotamka kwenye kinywa chako, acha kikatimie. Acha kikatimie. Acha kikatimie. Acha kikatimie. Acha kikatimie. Acha kikatimie. Na geuza mtazamo wako sasa, ule mtazamo ulioamka nao, na ugeuza ukawe mtazamo wa Yesu Kristo, na ukaufanikiwe na ukakufanikishe katika jina la Yesu Kristo. Jumatatu yako ya leo ni Jumatatu ya baraka sana. Ni Jumatatu yako ya ushindi. In Jesus name. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Sante Roho Mtakatifu. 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 Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu, kwa sababu unatembea nao sasa, kwa sababu unatembea na huyo mama, kwa sababu unatembea na biashara yake, kwa sababu natembea na hiyo ndoa, kwa sababu natembea na hiyo kazi, kwa sababu natembea na watoto, kwa sababu natembea na hiyo elimu, kwa sababu natembea na hivyo vyeti, kwa sababu natembea na hiyo biashara, kwa jina la Yesu Kristo. Na ikawe kwako kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Amen, amen, amen. Amen.